Pasipo mapato hatuwezi kujiendesha, hatuwezi kuendesha halmashauri, hatuwezi kutoa huduma bora, na ndio maana tumekutana tuweze kukumbushana hii agenda, miongoni mwa agenda zingine kama vile za usimamizi wa miradi, lakini agenda ya ukusanyaji wa mapato ikiwa ni namba moja, na ndio maana tumeitana hapa mbele ya mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Daktari Christopher Timbuka. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuweza kuamsha, kuwajenga moyo wa uzalendo wa ukusanyaji wa mapato kama ambavyo Mheshimiwa Daktari ambaye ni rais wetu Samia Suluhu Hassan amekuwa akizungumza katika hafla mbalimbali na vikao mbalimbali kuhusiana na swala zima la ukusanyaji wa mapato. Kwa hiyo na sisi hatuwezi kubaki nyuma, kila mmoja kwa nafasi yake, mtendaji wa kata, wa kijiji, wa wataalamu wa halmashauri, wakuu wa divisheni, ikiwa moja ya majukumu yetu ni ukusanyaji wa mapato. Kwa hiyo jambo hili ni letu sote. Hakuna namna ambapo unaona kuna mali inatoroshwa. Kama mmepata taarifa, mimi Daktari Haji Mnasi, mkurugenzi wa halmashauri hii, nimekuwa nikitembea usiku wa manane na timu yangu ya mapato kuhakikisha kwamba ile mianya yote ile ambayo tunaona kwenye mageti, uhakiki wa zile malighafi, yale mazao na maeneo na vyanzo vingine, tunakuwa tunapambana kuhakikisha kwamba jambo hili sasa tunaanza nalo upya kabisa, ili tuweze kuhakikisha kwamba mapato tunakusanya zaidi ya 100%. Kwa hiyo nitaka nizungumze maneno hayo mbele ya kikao hichi, na tunashukuru Mheshimiwa mkuu wa wilaya yuko hapa ambaye ni mkuu wa usalama wa wilaya kushuhudia jambo hili, na yeye atakuwa na maneno yake ambayo atatuhasa katika swala zima hilo la mapato. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hili ni jambo ambalo tumeona tuzungumze nalo. Kama itakuruhusu, tutaendelea kuwasilisha hizi mada, namna ya ukusanyaji mapato, uzoefu na vyanzo, kuibua vyanzo mbalimbali, ili tuweze kuona namna bora ya kutoka hapa ikiwa tumeanza upya katika zoezi zima la ukusanyaji mapato. Siha safi.